Yes, respect hustlers, inabidi waheshimu wahangaikaji kwa sababu watu wote wanatafuta kwa ajili ya kulisha familia yao. This is Kolila Media na hapa ni Kolila Headquarters ambapo watu wanajaribu kutafuta ugali wao hapa. Kama unavyojua Waswahili walisema mgaga na upwa hali wali mkavu. So washikaji hapa wanafanya mitikasi yao ili mradi kuitafuta kesho yao kwa ajili ya maisha yao pamoja na familia zao. This is In and Out ya Kolila Media, nami ni Sarati. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Leo niko na challenge fulani hivi ambayo itakuwa surprise. Bila shaka wewe mtazamaji ambaye unatutazama hivi sasa kupitia Kolila Media utatuambia baada hii ya challenge umegundua ni kitu gani. Siwezi kukuambia kwa sababu ni surprise, lakini nikukumbushe niko hapa headquarters za Kolila Media na Kolila Film Production ambapo washikaji wanaandaa vitu vyao kwa ajili ya kukupa wewe kila ambacho unastahili. Yes, kama nilivyokuambia tuko hapa Kolila Headquarters ambapo washikaji wanafanya shughuli za kuzalisha filamu, lakini pia online media pia makao yake ni hapa. Kwa kila kitu kinatokea hapa. Kama unavyoona niko na washikaji ambao wao kazi yao ni kutengeneza filamu. Hapa natengeneza kapu fulani hivi ambayo pengine wao wenyewe wataamua kuibless baada ya hapa ama la. Inakuwaje?
Fresh.
Mambo.
Poa.
Inakuwaje bro?
Kama kawaida.
Misha vipi?
Fresh sana.
Bwana, kuna kitu fulani hivi nataka mkifanya hapa. Of course ni watu ambao mnafanya kila siku kazi zenu za sanaa. Mnaigiza, pengine mnaandika. Kwa hiyo mna mazoea ya kuishi. Of course wewe unamjua huyu na huyu anakujua. Kwa hiyo mimi nataka kila mmoja muulize swali mwenzie ama maswali kuhusiana na mahusiano yake, au pengine ulitamani kitu fulani kikujua kwenye maisha yake hasa hasa kuhusiana na mahusiano. Naanza na bidada hapa. Nataka umuulize jamaa hapa swali lolote lile kuhusiana na mahusiano yake.
Unaonaje kaanza?
Hapana, mimi nimekuchagua wewe kwa sababu ladies first.
Nataka kujua labda katika mahusiano yake alikuwa na wanawake wangapi mpaka size. Yeah.
Brother, umelisikia swali, anatamani kujua wewe mpaka sasa toka umeanza hizo shughuli za kudeti na jinsia ya kike unao wangapi mpaka sasa?
Of course hawafiki watatu.
Narudi tena, jamaa ameshajibu kwamba yeye toka aanze mahusiano yake, lakini jibu lake kwa namna fulani hivi kama alikuwa anacheka kwamba toka aanze kudeti toka utotoni, manake si unajua kuna ile michezo ya utotoni mpaka anakuwa ana wanawake watatu tu mpaka hapo alivyo. Ni kweli? Utaacha comment hapo chini. Bidada, jamaa akakujibu kwamba yeye ameshatembea na wanawake watatu tu.
Sasa siwezi kumpinga kwa sababu ni maisha yake na yeye mwenyewe ndo anajua kwamba ni ukweli au uongo.
Kwa namna mnavyomtazama na kila siku mnafanya kazi, ni kweli?
Inaweza ikawa kweli, no, inaweza ikawa kweli kwa sababu yani kama nilivyokuambia tu, ukweli anajua moyoni mwake. Ni kwa sababu akituambia kwamba watatu, sawa tutajua ni watatu.
Okay, of course narudi tena kwa bro hapa. Bwana, nataka umuulize kitu hapa bidada. Na wewe muulize swali kama alivyokuulizwa huyu, lakini sio kama hilo, lakini kuhusiana na mahusiano yako pengine. Atuseme kuhusiana na mahusiano yake binafsi bidada hapa, toka alivyokuwa na mpaka mmepata nafasi ya kufahamiana na kufanya kazi pamoja.
Binafsi ningehitaji kujua kwamba ni wanaume wa aina gani ambao yeye anawapenda.
Okay, narudisha mpira kwa bidada hapa. Ameulizwa ni wanaume wa aina gani ambao yeye anapenda kuwa nao kwenye mahusiano.
Mi kwanza nahitaji mwaminifu. Awe mwaminifu, awe yani hata akisema kitu, yani hata kama hajatekeleza lakini hata iwe na nusu yake ameshatekeleza. Na awe na mwenye upendo wa kweli na ajue nini na ambacho mimi nakifanya. Sio kwamba eti kwamba mimi ni muigizaji alafu niwe na yeye ananiambia oh acha, a. Ajue kwamba mimi kitu gani ninachokifanya na apende kitu ambacho naweza kukifanya.
Bro, una swali lolote kuhusiana na namna ambavyo amelijibu swali lako hapa bidada?
Kwa hapo kiasi fulani nimemuelewa kwamba anapenda mwanaume mwaminifu na mwanaume ambaye mwenye malengo fulani ameshaanza kuyatimiza, lakini pia support kazi anayoifanya. Nimemuelewa.
Okay, narudisha tena mpira. Hapa tumesema ni maswali matatu. Narudisha tena mpira kwa bidada, muulize tena jamaa hapa swali lingine.
Mimi swali langu tena nataka nimuulize kwamba katika wanawake watatu ni yupi ambaye yuko naye mpaka saizi?
Umelisikia swali?
Nilisikia.
Kati yao watatu kwamba wote uko nao au kuna mmoja wapo ambaye uko naye afu wengine umewapiga chini?
Of course katika wanawake watatu hata mmoja sinaye kwa sasa. I'm just only me. I'm single. Yeah.
Kwa namna mnavyofanya kazi naye amekujibu hivyo, unaamini hicho alichokisema?
Naweza nikasema kama naweza nikaamini kwa sababu sijui ni mtu anayetokea wapi, ni hapa hapa kazini au wa nje. Umeona? Kwa hiyo siwezi kusema muongo wakati hata mtu mwenyewe simjui, kusema labda mbona kama nilishakuonaga naye alafu umesema uko naye. Kwa hiyo siwezi kujua. Kwa hiyo kama amesema haiko naye, mwenyewe tu.
Narudisha tena mpira kwako bro, muulize bidada tena swali lingine.
Nahitaji kujua ni changamoto gani kubwa alishawahi kukutana nayo katika mahusiano yake yoyote yale yaliyopita. Yaani changamoto gani ilishawahi kumkuta kwenye kuumizwa nini, yani kuna kitu ambacho hawezi kusahau katika maisha yake.
Umemwelewa jamaa?
Ya, nimemuelewa. Changamoto naweza nikasema uongo. Kuna uongo ulifanyika ambao uongo yani hata mimi sikuhitaji uwepo. Yeah.
Una swali kuhusiana na namna walivyokujibu?
Yes, uongo of course ni kitu chepesi sana. Uongo tunaongopeana kila siku. Katika maisha ya mapenzi kuna matatizo fulani hivi watu wanakumbana nayo, wanasema yes, nikikumbuka kitu fulani da, kweli ndio hiko nachohitaji kujua. Uongo ni kitu chepesi sana.
Naweza nikasema kwamba sijafanyiwa chochote kwa sababu mimi kwenye mahusiano in short kwamba sio mkaaji, yani sio kwamba sio mkaaji kwamba nanasa nasa.
Ndio, tuendelee.
Yani sio kwamba nanesa nesa, hapana. Yani sio mkaaji, yani kwa mfano yani naweza nikasema ni sio mpenzi wa kufuatilia, yani wa kuwa kwenye mahusiano. Kwanza nikakaa hata mwaka mzima sipo kwenye mahusiano nini. Kwa hiyo in short ni mambo ya kuumizwa umizwa ile nini, kwa mimi nishahitimu, sio vitu vyangu.
Yaani anasema katika hao washikaji ambao pengine umesema unagusa achia, kwamba yupi ambaye unafikiri alikutenda zaidi, yani kiasi ambacho huwezi kumsahau kwenye maisha yako?
Kwanza yani sinaweza nikasema hamna talent ila japokuwa mimi mwenyewe tu nikikaa nikiona kwa sababu sitaji kuwa kwenye mahusiano, basi napunguza tu ukali. Kama ukinipigia sipokei, ukituma SMS sijibu. Najua hata ukinitumia siku tatu tu utachoka mwenyewe, utaacha.
Narudisha mpira kwa kipa kwa bidada hapa, maana yake ametoka kuulizwa swali na brother. Hebu muulize swali pia.
Swali lingine kuhusiana hapo kwenye mahusiano.
Yeah, of course, it's talking nje ya mahusiano.
Hatari sasa. Pameanza kuchangamka. Yani swala kwamba basi asicho, yani tuseme ataoa lini, mada tumemisi ubaba wa shughuli. Kwa asikae single sana, kwa anataka tuambie ataoa lini.
Okay. Swali mmelisikia. Jamaa anataka, yani bidada anataka ajue jamaa na walini. Anahamu sana na ndoa ya mshikaji hapa.
Of course kuoa kupo, ila lazima kwanza nimpate mtu wa kumuoa ndio nioe, kwa sababu sasa nipo single. Ukiwa single huwezi kuoa, lazima awepo mtu ndo uoe. Kwa hiyo atakapopatikana inshallah soon as possible ataolewa.
Wadada mnaotazama kupitia Kolila Media, jamaa yuko single. So kama unahangaika na mahusiano, kama ulikuwa unatafuta mshikaji hapa wa kuwa naye au wa kufanya naye maisha pengine, kitu ambacho ndio kukifanya ni kumtafuta mshikaji, alafu then kuongeza CV ili mradi aweze kukuoa. Narudisha tena mpira kwa bidada hapa. Swali la mwisho kuhusiana na mahusiano. Muulize jamaa.
Mbona ni kwake sasa hivi?
Tumalize tu nawe kabisa moja kwa moja.
Swali la mwisho hapo kwenye mahusiano?
Yeah.
Mtaniua. Swali la mwisho jamani. Mnanikomoa.
Yaani hakuna kitu ambacho wewe ulikuwa unawaza kuhusu jamaa kuhusiana na mahusiano yake au kuhusiana na maisha tu ya kawaida ya mahusiano hapa kazini, sehemu zingine, yaani chochote ambacho unawishi ukijua kutoka kwa jamaa.
Du. Swali kwangu limekuwa gumu, naomba tu yani tumalizie na yeye.
Hiyo ndo niulize kidogo.
Kuuliza. Okay. Anasema ngoja wakati anawaza kuuliza namna gani ambavyo atalitafuta swali lake ya kumuuliza jamaa. Ngoja nirudi tena kwa jamaa ili amuulize bidada swali ambalo pengine anatamani kumuuliza au kulijua kutoka kwake.
Mimi nataka kumuuliza kwamba alishawahi kufumaniwa au kama hajawahi, siku akifumaniwa kitu gani anaweza kukifanya ni akiwa ndani kwa mwanaume afu amefumaniwa, nini anaweza kufanya ni kujiescape na hilo swala? Hilo tunataka kujua kutoka kwake.
Yako hii.
Ai, jamani mimi sijai kufumaniwa. Sijai kufumaniwa. Na kuimagine, kasema kama kutobii kuimagine. Katika kuimagine siku ikifumaniwa tena hapo, mtihani. Sasa yani hapo siku ukifumaniwa itabidi tu ni mwanaume yani umng'ang'anie kwa kweli.
Yaani imetokea mwanamke ametoka zake kwenye mishemishe ghafla, afu umeenda nyumbani kwa jamaa, au jamaa kakudanganya, bwana mume wangu mimi bwana kasafiri. Alafu mwisho wa siku tuseme mke wangu kasafiri, I'm sorry, mke wangu kasafiri, alafu bidada ukaenda kwa jamaa, ghafla mlango unapigwa hodi, ngongongo, anatokea mke wa jamaa. Kwenye scenario kama hiyo, jamaa anataka kujua utafanyaje?
Utakuwa vurugu mechi. Yani in short yani swali gumu kwa kweli. Yani hapo inatabidi yani kama sijui kama wasichana tuungane, in short tuungane. Tujue yani kwamba unajua hata litokeo
Yaani wewe uungane na mtu aliyekufumania umelala na bwana wake, wewe kuweza.
yani unajua tukio lilishakutokea. Tukio lilishakutokea. Ilitokea kwa mastaa ambao dogo nao wanachipukia chipukia. Wenyewe yani in short walifumaniana. Sitaki kuwataja kwa majina. Walivyofumaniana kwamba kuna mwanamke naye alikuwa anarudi nyumbani. Kurudi nyumbani akakuta, lakini mwanaume alikuwa hayupo. Alikuwepo tu mwanamke ndani. Kwa hiyo yule baada ya kuja akamwona, mbona wewe unafanya nini humu? Naye amuuliza wewe umefuata nini? Umeona? Mwisho wa siku akaanza kuzozana pale. Wakaamua kumpigia yule bwana aje pale nyumbani. Baada ya kumpigia bwana aje nyumbani, wale wanawake sasa, huyu amjui, huyu amjui, si unaelewa? Kwa hiyo kilichobaki ni kwamba kwa sababu wale hawana makosa, wanawake hawana makosa, mwanaume ndio mwenye makosa. Kwa wale wanawake waliungana wakampiga huyo mwanaume. Walivompiga kila mtu akashika njia yake kuondoka. Yaani in short kwamba ilisha hivyo.
Sasa tu imagine wewe mwanaume, mwanamke ambaye amekufumaniwa na bwana wake, yeye hataki kuungana na wewe. Yaani yeye anataka, yani anachokifikiria kwenye akili yake akikifanye juu yako, utafanyaje?
Yaani hapo sasa mimi hapo kwa mfano kama hapo, kwa kweli yani nitatafuta tu njia ambayo kwa sababu mimi mwenyewe najijua. Yaani nitatafuta, yani nitajifanya yani kama bondia sio bondia, yani ili mradi tu nipate nafasi ya kuondoka. Kwamba hata akiwa amesimama mlangoni, labda tu sijajua watatukuta kwa njia ipi. Kama labda ndo yani tulikuwa ni kama labda ndo tuko in short jamani. Chumbani. Au watu labda tunaangalia TV na nini, kwamba kinikuta na nguo zangu. Uweze amini, yani naweza nikafanya kitu ambacho yani hata yani kusema kama siji kuondoka ile kufanya kama kwa hasira, kama yani kama na mpushi fulani hivi, si unajua. Sema hapo kukutana na mtu ambaye naye amechanganyikiwa. Mkuta wote mmechanganyikiwa ndio itakuwa vurugu mechi. Jamani shoti mimi sijui hapo nitatokaje. Yaani nitaka nipigwe sijui.
Bwana anasema yeye ikikutana na scenario kama ya juu yeye namna atatoka, lakini itategemea na muda huo yuko na situation gani, lakini pia aliyemfumania yuko namna gani, ataangalia kama anamudu au hawezi kumudu. Turudi kwako yeye, tumalizie hapa, muulizie swali lolote jamaa.
Ili niweze kupata jibu sahihi. Sasa na uwezekano wa kupata ili jibu nimwamishie yeye, sijajua.
Vyovyote unavyoamua.
Namba tu niuliza labda nimwamishie yeye atafanya nini kwa kweli. Niweze kupata siku nikifumaniwa, tumie njia yake kwa kweli.
Anataka kujifunza kutoka kwa jamaa. Yeye ameshindwa kulijibu moja kwa moja kwamba atafanya kitu gani baada ya kufumaniwa na mume wa mtu. Sasa swali amerudishwa kwa jamaa, ikitokea na yeye kafumaniwa na mke wa mtu atafanyaje?
Naona nataka kukopi na kupaste. Of course kwa upande wangu mimi nikifumaniwa na mke wa mtu yoyote, I don't care ni nani, yukoje, kupigana tu ndo kunakofuata.
Yaani mtu umemwibia kitu chake alafu unataka tena umpige.
Tunapigana mwanzo mwisho.
Yaani what if amekwambia mwanangu wewe chukua tu, yani kilo safi, wewe simama kunifanyia hivyo, mimi sina hiana na wewe.
Chukua nguo zako sepa, bado utataka kumpiga.
Kama atakuwa kiroho safi it's okay, nitaondoka zangu, ila mkewe pia bado atakuwa ni wangu. Yaani sio kama ndo nitakuwa nimemaliza.
Sasa kuna umefanya vurugu afu umefumania afu tena unasema atakuwa mke wako, lakini jamaa kamuoa. Sasa ndio tena unatengeneza vurugu.
Sasa mimi mpaka mtu nimefikia naye alio, si nishamuelewa mzee wangu, namwachaje sasa? Yaani mimi huyo ni wangu tu. Uoe usioe ni wa kwangu. Na ukitaka ugomvi tunapigana. Hivyo tu.
Ukipenda wewe una desturi ya kuacha.
Mimi sina desturi ya kuacha mzee wangu. Mimi nikishapenda nimependa, nang'ang'ania kama ruba mpaka damu itoke.
Maana hao watatu uliosema mwanzo uliwapitia hukuwapenda.
Of course tulipendana, sema sasa kutokana na situation, unajua hata mapenzi pia yana muda. Kadri siku zinavyoenda, mambo yanavyotokea, vitu vinabadilika cause ni watatu. Just imagine mimi umri nilokuwepo nao afu ni wanawake watatu. Yaani inaonekana tumekaa kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo yeah.
Okay, jamaa amesema yeye ikitokea anafumaniwa na mke wa mtu au mchumba wa mtu, solution yake ya kwanza ni kupigana tu, sababu anaamini amani yake yeye. Sasa itategemea atapigwa au jamaa mwenye mke anaweza kumpiga huyo. Yote kwa yote yeye anasema hiyo ndo best way ya kwake ya kutatua hilo tatizo ambalo pengine anaweza kukutana nalo kwa muda huo. Hivi nani bado hajakamilisha, wewe au jamaa hapa?
Kukamilisha maswali.
Maswali ya maliza.
Lesi tumemaliza.
Sasa mimi nataka akupe moja la ziada. Hii ni kama zawadi nimetoa kwa jamaa. Swali moja muulize bidada. Sasa hili nataka libezi zaidi mahusiano, lakini kazini hapa.
Mahusiano?
Lakini ni hapa hapa ofisini. Yaani swali ambalo nataka wewe kujua kuhusiana na mahusiano yake hapa hapa ofisini hapa.
Okay. Basi mimi nitamuuliza swali jepesi tu. Katika ofisi hii ya Kolila, ni mwanaume gani anakuvutia sana humu ndani? Hata kama sio mwanaume wako, lakini anakuvutia tu. Tupe jina lake tu tutaridhika.
Bwana we. Hatari. Bwana mimi ananivutia. Mzo mimi kama nikishakaa na mtu, yani nikishazoea na urafiki, yani naona hata kama kuvutiana.
Yaani ukimtazama unaona da jamaa anakaa.
Bwana mimi ni Mufti, na ndio maana nikamwambia Mufti atengeneze 6 parts.
Mufti ndio yule kameramani.
Mufti, ndio nimwambia atengeneze 6 parts.
Kwa kijituma tu waya.
Sio akijituma waya. Yaani napenda tu yani hivyo. Atengeneze 6 parts, maana nimwambia atengeneze 6 parts. Unoge.
Of course ameweza kumuuliza swali mwenzie kwamba ni mwanaume gani ambaye pengine hapa ofisini, wakiwa hapa ofisini kwao, yeye anamvutia zaidi ama anavutiwa naye kutokana na namna alivyo. Ameweza kujibu kwamba ni Mufti. Kama mjui, mimi ambaye niko hapa kwenye hizi headquarters za Kolila, Mufti ni kameramani. Kwa bidada kakolea kwa kameramani. Bado hatujamaliza, niko na wengine ambao pia nafanya nao hii challenge. Kumbuka this is in and out ya Sadati, na mimi jina langu kama nilivyokuambia naitwa Sadati na hii ni Kolila Media. Endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment. Bado sijamaliza, niko hapa hapa Kolila Headquarters.